Bure.
We baba, kwanza nishakuchoka.
Makosa yake. Ngoja kwanza.
Nishakuchoka.
Asante.
Nishakuchoka.
Bado ongeza. Ongeza. Maana vile naga na mheshimu hajielewi.
Dada.
Leo umepata size yako.
Ondoka, toka.
Leo umepata size yako.
Toka, ondoka. Chukua kilicho chako toka.
Huyo naye wa nyuma yako hajakuelewa, kisha kuelewa naye atakupiga pia vile vile.
Mama, toka. Toka, ondoka.
Mtoni nawe sungura atoke nje.
Toka, toka.
Ni mabango yanaendelea.
Toka nje.
Toka.
Atoke na yeye.
Mama, mama.
Toka nje.
Toka.
Toka.
Mama.
Toka.
Wewe tumekwenda wewe unakuja kwenu.
Wewe tutakutana mahakamani.
Mama, toka.
Wewe una kwenu.
Oa mama, sikia mama, mama unanikosea.
Mtoe.
Ondoka.
Mtoe na yeye. Nipe niko simu yangu. Nipe na simu yangu sisi kwa Nipe simu.
Ondoka, ondoka. Chukua simu yako, toka. Chukua simu yako, ondoka.
Nenda.
Ondoka, ondoka.
Wewe.
Leta mic yangu. Ondoka, toka. Ondoka mama, ondoka.
Mtoeni nje.
Ondoka.
Wewe.
Mama.
Wewe.
Ondoka.
Wewe unakuwa king'ang'anizi.
Mzee ondoka. Chukua nini? Ondoka.
Unakuwa king'ang'anizi.
Alafu mwingine mimi niondoke, naondoka, lakini jiheshimu.
Ondoka. Nijiheshimu kwa kipi?
Sema ovyo.
Wewe mzee kama wewe si baba yako. Selenge icon. Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Ivan ni wengi ila 17 ni mmoja. Mimi ni Top Content Creator Ivan 17, nipo sambamba na meneja Selenge. Hapa nipo na familia ya mzee Mapunda ambaye nadhani last week tuliona kuhusiana na issue yao iliyotokea na mambo mengi yameendelea. Nadhani kila kitu mlijionea na kila makosa mlijionea. Sasa tupo leo na mzee Mapunda pamoja na mke wake wa ndoa, lakini pia na michepuko yake, yani mama hapa pamoja na mdada pale, lakini pia tupo na bodaboda ambaye anafahamika kwa jina la Rajab au Loja ambaye alijikuta akiingia kwenye mahusiano na mama pale. Lengo tumekutana kuweka kila kitu sawa. Nilitafutwa nikaambiwa niwaite na nihakikishe kila kitu kipo sawa, kwa sababu wao wenyewe wameshazungumza, na hapa lengo ni kuweka sawa tu ili wasiendelee sasa kuwa katika mgogoro. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba.
Habari za leo?
Nzuri tu.
Za toka wiki mbili zilizopita.
Ni njema, ni njema.
Sawa. Ulinipigia ukaniambia tukutane tena, kuna jambo la kuweka sawa, nikukaribisha.
Asante. Kwanza nashukuru pia kwa kukutana kwa mara nyingine, lakini mke wangu naomba nikuombe radhi kwamba nimekukosea sana, nimekuudhi, naomba nisamehe. Tutaendelea na maisha yetu kama kawaida, kwa hiyo sio na wasiwasi. Na asante mama. Na huyu rafiki yangu tulizunguka
Sio rafiki yako, ni mchepuko wako.
Mchepuko wangu tumezaa naye mtoto. Mimi naomba nisamehe pia kwa kuharibia maisha yako, lakini nitaomba tu kuanzia sasa tusiendelee kushirikiana kama tulivyokuwa tunafanya.
Mama ndo ushabaki singomaza hapo. Sasa nitakupa nafasi, ngojea.
Lakini pia na mwingine yuko pale mchepuko wangu, naye pia tulikuwa nashirikiana naye. Kuanzia leo nitabaki na mke wangu, yeye ataendelea na maisha yake.
Ana ujauzito lakini pia hilo unalifahamu?
Nafahamu, najua kwamba nimempotezea muda wake, lakini kwa suala hili itabidi ni mke wangu akubaliane na mimi kwamba nitoe huduma, kwa sababu kwa sasa hana namna yote ya kuendesha maisha yake. Kwa hiyo itabidi nitafute hela kwa ajili ya kumhudumia pia.
Na mtoto?
Na mtoto pia itabidi apate elimu. Sina namna ya kuweza kumkwepa, ni mwanangu, ni damu yangu, lazima asomeshwe kama alivyokuwa anatakiwa kusoma.
Sawa, naomba umpe mic mke wako pale. Mama, nadhani umemsikiliza mume wako, labda kwa upande wako una kipi cha kusema kwa mume wako, lakini pia kwa hao wanawake wawili?
Mimi sina cha zaidi, kwa sababu sisi ni wanadamu na wanadamu tuliambiwa makosa. Kwa Kwa mimi nimemsamehe mume wangu. Na pili, kwa hawa wenzangu watoto, sidhani kama watoto wana makosa. Mtoto hana makosa. Mtoto itabidi alelewe, apewe huduma kama huduma zingine, kama anavyopewa watoto wa kwangu mimi na wale wapewe, kwa sababu najua wenyewe nao hawana makosa. Pili, kwa huyu bi mdogo kabisa, maana nimeongea na mume wangu ndani huyu, unajua mimi ni mama, inabidi nisikie ile vile nilivyojisikia mimi, inabidi nimuonee na huruma pia mwenzangu. Inabidi huyu mtoto naye alelewe, atunzwe mpaka yule atakapojifungua, naye asome kama anavyosoma wenzi.
Kwa mambo uliomfanyia mume wako kwa huyu kijana, una kipi cha kusema?
Nimekiri makosa kwa sababu ile iliyonipeleka vile na ilikuwa ni hasira tu, ni hasira. Maana niona kwa nini mume wangu ananifanyia hivi wakati mimi niko vizuri. Kwa hiyo nikaona labda na mimi nifanye hivyo. Ila naomba tu niwashauri wanawake wenzangu, tuwe kabla hatujatenda kitu tukae kwanza ndani tujifikirie. Matokeo yake hasira inafikishaga mtu unaenda kuanguka sehemu mbaya. Kwa na mimi pia naomba msamaha kwa mume wangu pia. Na pia kwa huyu kijana wa watu wa bodaboda pia naomba naye tu anisamehe kwa kweli. Kwa sababu mimi ndo niliye mrubuni mpaka tukaingia kwenye mahusiano.
Sawa, naomba umpe mic mama hapa. Mama, kwa upande wako labda una lipi la kusema? Yote yamepita, mengi yameendelea.
Mimi kama nilivyosema tangu mwanzo pale, nasali, najua nilifanya makosa, nilimkosea Mungu na nilimkosea shoga yangu, lakini ninachoomba tu kwamba tulishafanya makosa, nilishamkosea, naomba anisamee, lakini naomba amchukue tu mtoto wangu kama mtoto wake. Ehe, pale kutakapokuwa na tatizo lolote, kwa sababu saa nyingine naweza nisipate baba, nitamtafuta yeye. Lakini sana naomba tu nidili na yeye kwa haya yaliyotokea na kugundua kwamba huyu baba bado ana na mwanamke mwingine, mimi mahusiano mimi na yeye itakuwa basi. Kwa hiyo swala la mtoto kwa kweli naomba niwe nawasiliana tu na Mama Recho.
Sawa. Naomba nani mpe pia dada yule pale. Wakati wa Meja Senge naomba tupate picha pia. Una kipi cha kusema maybe after all things to happen?
Mi sina mengi ya kusema zaidi, naomba tu msamaha mama zangu. Hata wewe kaka, kuna namna nimekuongelea maneno machafu, naomba unisamee. Nahisi ni hasira tu na dharau, kwa sababu nilikuwa najua na kitu cha kujivunia, si unajua. Kwa naombeni mnisamee.
Kitu chako cha kujivunia ndo alikuwa mzee Mapunda.
Ya, na mimba yake. Kwa naombeni mnisamee sana.
Are you proud?
No.
Kuwa na ujauzito wa mzee Mapunda. Are you proud?
No, naweza kusema nipo sehemu mbili, sijivunii na najivunia pia.
Why? Kama unajivunia why na kama hujivunia why?
Sababu najivunia kwa sababu mtoto ni baraka. Ala.
Kwa nini hujivunii?
Ya. Na kwa nini sijivunii? Ni mume wa mtu, nilitamani tuwe familia, baba, mama na mtoto. No? So imetokea nimezaa na mume wa mtu, siwezi kuforce nikae naye. Kwa kikubwa tu watalea mimba, mtoto akizaliwa nitaishi naye. Siwezi kumpa mwanangu aishi naye, ila nitaishi naye. Kikubwa analeta tu huduma ya.
Sawa. Mpe mic my brother Roger. Naona leo umevaa kishua kabisa. Boda boda kweli?
Naam. Yeah, mimi ni boda boda.
Sawa.
Sema tunajua boda boda sometimes tunatakiwa tunavaa vizuri ili watu watuheshimu.
Sawa. Kwa upande wako una lipi la kusema baada ya kufanya hayo?
Mungu aliumba mapenzi toka enzi na enzi, ili tupendane tusiachane.
Mimi kama mimi niombe radhi mzee wangu hapa, amsamehe kwa na mama yangu, kwa sababu mimi katika kutafuta ndio nimefanya ile swala nimefanya kitendo, lakini sio nzuri kutokana na wazazi wangu, wanaweza pia wakanizaa.
Oh, asa mbona kila siku ni vita, watu wanateswa kule, watu wanakufa, ni majanga, mapenzi ni visanga, utampa gari, utampa mali, atakuchiti kwa chipsi kidali, utampa moyo, utampa roho, atakuchiti na boda boda.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni peke yangu ndo nitapata kwenye hizi njia ambayo ni njia ambayo tumeipitia ni mbaya sana, na ndo nimeshauri pia kwa mabodaboda wote, kama unafanya kitendo hivi, tabia inatakiwa viache, kwa sababu inapeleka kama sio kuja kwako mzee angenifanya kitu kibaya ama ningemfanyia sijui bwana fulani fulani, ambayo haipendezi.
Oh.
Ndio maana nikamchukua mzee kama
Yeah. Ooh, mabaya mahusiano, mahusiano, Mabaya mahusiano, mahusiano.
hivyo. Kwa hiyo kama mwanao, yani mchukulie kama mwanao, sababu haya ndio maisha yangu sio maisha Kwa hiyo mkisema kama mkishindwa kunipigia simu alafu mimi nabaki hapo bila watu, itakuwa inaleta tatizo katika familia yangu, itakuwa sipati riziki. Kwa hiyo nawaomba mama yangu muendelee kunipigia simu kama mtoto wenu, nitakuja kwa ajili ya kufanya kazi ambayo nayafanya. Pikipiki, asante, ni hicho tu.
Asante sana mtazamaji, nikushukuru sana na niwashukuru familia yangu yote kwanza kwa kufikisha total views ya milioni 30 kwenye YouTube channel yetu. Pili, kwa kufikisha subscribers 190,000. It's not easy, muda mfupi ndani ya game, your support is big. Mimi naitwa top content creator Ivan 17, nipo sambamba na meneja Serenge. Mungu akipenda, wakati mwingine tutaonana. Asanteni sana.
Mungu aliumba mapenzi toka enzi na enzi, ili tupendane tusiachane. Oh, asa mbona kila siku ni vita, watu wanateswa kule, watu wanakufa, ni majanga, mapenzi ni visanga. Utampa gari, utampa mali, atakuchiti kwa chipsi kidali, utampa moyo, utampa roho, atakuchiti na bodaboda. Oh. Yeah. Ooh, mabaya mahusiano, mahusiano, mabaya mahusiano.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.